Wadudu huwa wanaleta ishara mbalimbali majumbani mwetu. Angalia sana nyumbani kwako kuna wadudu wa aina gani. Wadudu waliopo wanawakilisha energy iliyopo ndani ya nyumba yako. Kama nyumba yako imetawaliwa na energy nzuri, yani nguvu nzuri, hata wadudu watakaovutiwa kuja nyumbani kwako ni wale ambao wanawakilisha bahati nzuri. Lakini kama nyumba yako imetawaliwa na energy mbaya, basi hata wadudu watakaovutiwa kuingia katika nyumba yako ni wale wadudu ambao wamebeba energy mbaya, wanatoa ishara ya bahati mbaya katika maisha yako. Sasa leo katika video hii nataka nikuoneshe wadudu ambao ukiwaona nyumbani kwako usichukulie poa hata siku moja. Hawa ni wadudu ambao wanawakilisha nguvu mbaya, na nguvu mbaya hiyo ni nguvu ya umaskini. Kwa hiyo inatakiwa uchukue hatua haraka kuwaangamiza na uweze kurekebisha nguvu iliyopo ndani mwako. Nitakuelekeza kila kitu hatua kwa hatua, namna ya kuleta nguvu nzuri ndani ya nyumba yako ili uweze kuvutia vitu vizuri katika maisha yako. Wakati inaendelea na somo hili, naomba tuanze na neno moja lenye nguvu. Andika hapo chini kwenye comment, mimi sistahili kuwa maskini. Na kwa jinsi ambavyo unaandika, nami ninakwenda kuamuru ulimwengu kaweke nguvu zake ndani yako, ili hayo unayoyaandika yaende yakatokee kweli katika maisha yako. Naomba tu nikukumbushe, hii ni channel kwa ajili ya watu ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo ukijikuta umeingia au unatizama video katika channel hii, jua kabisa kwamba wewe ni tajiri, sio maskini tena. Na kama ulikuwa bado hujasubscribe channel hii, basi nakuomba usubscribe ili uwe mwanafamilia kamili wa channel hii, na pale nitakapotoa video usiwe unapitwa na masomo yangu. Karibu sana. Mdudu wa kwanza ni panya. Panya ni mdudu ambaye kuanzia kimwili mpaka kiroho anawakilisha umaskini. Yaani wewe mwenyewe kwa macho yako haya yanayoona unaweza kuona saini za umaskini kwa kupitia panya. Unapomwona panya au unapowaona panya wanatawala ndani mwako, jua kabisa kwamba hapo kuna energy ya umaskini ambayo imewavuta hao panya waje kutawala katika eneo hilo. Katika hali ya kawaida sote tunajua kwamba panya ni mdudu mharibifu, tena ni mharibifu kweli kweli. Panya ana uwezo wa kutafuna nguo zako za thamani ambazo unazipenda sana, na pia panya huwa anapenda kutafuna document za muhimu. Panya pia anaweza kutafuna pesa zako, pesa za noti. Na wakati anaharibu vitu hivi, sio kwamba anakula, kwamba ana njaa ale, hapana. Atatafuna na vile vipande utavikuta pale pale. Sasa basi, leo nataka nikwambie kitu kimoja. Unapoona panya wametawala ndani ya nyumba yako, usichukulie poa na wala usizoee hiyo hali. Jua kwamba kuna energy mbaya imewavuta hao panya waje katika nyumba yako na kufanya uharibifu. Na wanapokuwepo ndani ya nyumba, wanazidisha kuleta uwiano mbaya wa nguvu katika nyumba yako. Kwa hiyo utajikuta nyumba yako inatawaliwa na nguvu mbaya hata ufanye nini. Kitu cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuwaondoa panya hawa kwa namna yoyote ile. Unaweza ukatumia sumu, unaweza ukatumia mtego au kitu chochote kile ambacho kinaweza kuwaondoa panya hawa. Na kitu cha pili, unatakiwa kutengeneza uwiano wa nguvu nzuri ndani ya nyumba yako. Usiruhusu kiumbe huyu mdogo akakuzidi akili. Wewe ni mwanadamu, umepewa akili, utashi na maarifa. Tumia vitu hivyo kuweza kupambana na kiumbe hiki. Zipo mbinu za kufanya ambazo zitakusaidia kuweza kuleta nguvu nzuri ndani ya nyumba yako. Mbinu hizo ni zipi? Endelea kunisikiliza, nitakuelekeza hapa hapa hatua kwa hatua. Mdudu mwingine ni kunguni. Kunguni ni mdudu ambaye akiingia ndani ya nyumba, chakula chake ni damu ya binadamu. Kwa maana hiyo basi, huwa anafanya kazi ya kunyonya damu ya mwanadamu ndipo apate chakula chake. Nafikiri watu wengi wanafahamu usumbufu unaosababishwa na mdudu huyu. Kunguni ni matokeo ya energy mbaya katika eneo husika. Kwa hiyo basi, unapoona kunguni ndani ya nyumba yako, jua kabisa kwamba hapo kuna nguvu mbaya inatawala eneo hilo hapo, na ndio maana kunguni wamevutiwa kuja. Na huwa kuna msemo watu wanasema hivi, kama una damu ya kunguni basi watakufuata popote uendapo, lakini kama huna damu ya kunguni basi kunguni hawawezi kuishi ndani ya nyumba yako. Sasa leo ngoja nikufichulie ukweli huu hapa. Kauli hiyo hapo watu wengi huwa hawaitafsiri kiundani zaidi, huwa wanaitafsiri kijuujuu. Hii huwa ipo hivi.
Hicho wanachosema kwamba we una damu ya kunguni, hapana. Hapo ni suala zima la nguvu unayoibeba au nguvu iliyopo katika nyumba yako. Kama we umebeba positive energy, kama we umebeba nguvu nzuri, kunguni hawawezi kukufuata hata ufanye nini. Hata ukilala katika kitanda ambacho kimejaa kunguni, huwezi ukaondoka na kunguni hata mmoja. Na hata kama ukipokea mgeni ambaye ametoka na kunguni huko alikotoka, akifika nyumbani kwako, kama nyumba yako ina energy nzuri, kunguni hawezi kubaki hapo hata siku moja, ataondoka na huyo huyo mgeni aliyekuja naye. Kwa hiyo ukianza kuona nyumba yako inaandamwa na kunguni, jua kabisa kwamba hapo hakuna nguvu nzuri. Ipo nguvu ya umaskini inayotawala eneo hilo hapo, na unatakiwa uiondoe, ndipo hao kunguni wataweza kuondoka. Kuna watu wanalalamika sana, wanasema hata nifanye usafi vipi, kunguni hawaondoki. Hata utoe vitu vyote nje, umwage maji ya moto, uanike juani, lakini kunguni wanarudi. Watu wengi wanalalamika sana swala hilo hapo. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, hivi vitu huwa vina play part kubwa sana pia katika upande wa kiroho. Watu wengi huwa tunapambana kimwili bila kujua kwamba kuna vita inayoendelea katika ulimwengu wa kiroho ambayo sisi hatuioni kwa macho yetu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, pambana kimwili, lakini pia usiache kupambana kiroho. Ili uweze kuvutia energy nzuri ndani ya nyumba yako, hakikisha nyumba yako ina mpangilio mzuri wa vitu. Hakikisha nyumba yako inaingiza mwanga wa kutosha na hewa ya kutosha. Hakikisha haujazi vitu ambavyo havitumiki ndani ya nyumba yako, vitu vilivyovunjika, nguo zilizochakaa za zamani ambazo hazitumiki tena, hakikisha unazitoa. Na pia udi huwa unasaidia sana kufukuza energy mbaya ndani ya nyumba yako. Hakikisha unawasha angalau kwa wiki mara mbili udi wenye manukato mazuri. Hakikisha unatoa vitu vyote ambavyo vinaleta energy mbaya ndani ya nyumba yako. Nilishafundisha sana, lakini leo ngoja nikudokeze kidogo. Hakikisha unatoa vioo ambavyo vimepasuka au vinaufa. Ondoa midoli, picha za kutisha, frame za picha ambazo zimevunjika au zimepasuka, mifagio jinsi unavyoihifadhi. Hakikisha mifagio unaielekezea chini, usinyanyue mfagio miguu juu kichwa chini, hapana. Pia unaweza kuwasha mshumaa ndani ya chumba chako usiku kucha mpaka mshumaa unaisha. Inasaidia sana katika kuondoa energy mbaya. Wale wanaoamini katika nguvu za ulimwengu nafikiri wananielewa sana hiki ninachokisema. Jamani, nguvu za ulimwengu ukizizingatia utaishi maisha ya raha sana hapa duniani. Katika video hii nitakufundisha mbinu ambazo zitakwenda kumaliza matatizo yote haya, hizo nguvu za umaskini ambazo zimetawala katika nyumba yako utakwenda kuziondoa kwa kutumia mbinu hizi za kiulimwengu. Endelea kunisikiliza. Mdudu mwingine ambaye analeta bahati mbaya na umaskini ndani ya nyumba ni mende. Mende si mdudu mzuri hata kidogo ndani ya nyumba yako, na unapowaona mende ndani ya nyumba yako jilaumu kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu palipo na mende hapakosekani magonjwa. Believe it or not, huo ndio ukweli ninaokuambia. Na palipo mende pesa huwa hazikai. Hata kama wewe huwa unakusanya mamilioni ya pesa, lakini utajikuta bahati mbaya zinakuandama, mikosi inakuandama. Yaani kiufupi hakuna mafanikio palipo na mende. Na hawa mende huwa wana tabia ya kuzaliana. Unapomwona mende mmoja au wawili ukapuuza, baada ya muda mfupi utashtukia una lundo, una kundi kubwa la mende ndani ya nyumba yako. Na kadiri wanavyozidi kuwa wengi, ndivyo ambavyo nguvu mbaya inazidi kutawala katika nyumba yako. Kama wewe ni mtu ambaye unataka mafanikio katika maisha yako, basi hakikisha unamtokomeza mdudu huyu ndani ya nyumba yako haraka iwezekanavyo. Mende ni mdudu ambaye anabeba negativeenergy kwa kiasi kikubwa sana, na pia hata yeye mwenyewe huwa anapendelea kukaa katika eneo ambalo limebeba nguvu mbaya. Kwa mfano, mende mara nyingi utawakuta chooni. Chooni ni sehemu ambako pamejaa nuksi, mikosi, kila aina ya nguvu mbaya huwa inakaa chooni. Sasa hapo ndipo mende utawakuta wapo kwa wingi. Na pia kama mende akiingia ndani ya nyumba yako, basi utamkuta anapendelea kukaa katika maeneo yenye giza giza. Au kwa mfano usiku umelala, umezima taa.
Ukiwasha tu hivi kwa ghafla utakuta mende wengi wanatawanyika, huyu anaenda huku, huyu anaenda huku. Kwa hiyo ni moja kati ya wadudu ambao wanapenda kukaa katika maeneo ambayo yana nguvu mbaya, negativeenergy. Sasa katika mapambano ya kiroho ya kuweza kuondoa nguvu mbaya ndani ya nyumba yako, fuata hatua hizi hapa zifuatazo, ninakuelekeza kwa vitendo, hatua kwa hatua. Naomba unisikilize na uangalie kwa makini sana. Hii ni muhimu sana kwako. Leo nitakufundisha mbinu tano rahisi sana, yaani kila mtu ataweza kuzitekeleza, ninaamini hilo. Na mbinu hizi zimeweza kunisaidia hata mimi binafsi na nimeona matokeo yake mazuri sana. Sasa hebu nitegee sikio lako na macho yako yawe makini kuniangalia ili uweze kuelewa vizuri. Mbinu ya kwanza ni kutumia glasi yenye maji ya chumvi. Katika mbinu hii unatakiwa kuwa na glasi ambayo ni transparent. Inaweza ikawa ni glasi ya plastiki au ya kioo, lakini hakikisha inaonyesha kitu kilichomo ndani. Nadhani unaweza kuiona vizuri hii glasi ambayo nimeishika. Nikiweka kitu ndani utaweza kukiona. Sasa ndani ya glasi hii itatakiwa tuweke maji. Na maji hayo ni maji ya aina yoyote ile, yani ili mradi tu yawe ni maji safi. Unaweza kukinga bombani, mtoni au maji ya mvua. Sasa maji haya itatakiwa uyamimine kwenye glasi yako kama hivi. Umeona tayari maji tumeyamimina kwenye glasi. Umeona? Haya ni maji ya bombani nimeyamiminia kwenye glasi. Sasa ndani ya glasi hii itatakiwa uweke kijiko kimoja cha chumvi ya mawe. Ninaposema chumvi ya mawe namaanisha chumvi ya baharini. Yaani ni chumvi ya baharini ambayo haijapitia kiwandani wala haijafanyiwa process za aina yoyote ile. Kwa maana hiyo basi, hapa chumvi ya unga haitakiwi kwa sababu ile tayari imeshafanyiwa processing, imepitia kiwandani, kuna baadhi ya vitu vimeongezewa mule. Kwa hiyo hii ni chumvi yangu ya mawe, unaweza kuiona ni hii hapa. Nadhani wengi mnaifahamu. Sasa utachukua kijiko kimoja cha chumvi kama hivi. Unaweza kuona jinsi nilivyoweka kijiko changu cha chumvi, kisha utamiminia kwenye haya maji. Unaweza kuona tayari chumvi hiyo imezama mpaka chini. Kisha utakoroga kidogo tu, usikoroge sana, utakoroga kidogo tu ili iweze kuchanganyika na maji, kisha utaacha. Kisha nitafunga chumvi yangu iliyobaki. Jamani, ni muhimu sana kufunika chumvi yako. Hii chumvi ya baharini huwa ina tabia ya kufyonza nguvu hasi. So hakikisha chumvi yako imefunikwa muda wote. Hii ni muhimu sana. Sasa hii glass ambayo ina maji ya chumvi utatakiwa kuiweka kwenye kona yoyote ya chumba chako kwa muda wa masaa 24. Utaiacha ikiwa wazi hivi hivi. Baada ya masaa 24 yakishapita, utatakiwa kuangalia huku pembeni kwenye glasi ni kitu gani unakiona ndani ya glasi. Ukikuta uchafu wa aina yoyote ile, uchafu mweupe, uwe wa njano, uwe wa kijani, hiyo ni ishara tosha kwamba chumba chako kilikuwa kimetawaliwa na nguvu hasi. Huo uchafu utakaouona au rangi yoyote utakayoiona ndizo negativeenergy ambazo zimefyonzwa na maji hayo. Sasa nini unatakiwa kufanya? Unachotakiwa kufanya ni kwenda kumwaga hayo maji chooni na kuyaflash. Kisha weka tena maji mengine kwenye glass pamoja na chumvi, na baada ya hapo utayaweka tena pale pale ulipoweka mwanzoni. Kisha utasubiri tena baada ya masaa 24, halafu angalia tena kinachoonekana. Sasa hii huwa inakuwa hivi, kila siku ambayo utakuwa unabadilisha maji na kuweka upya, ule uchafu uliouona utakuwa unapungua siku hadi siku. Yaani utakuwa unaona siku ya kwanza uchafu ulikuwa mwingi, siku ya pili utapungua, siku ya tatu. Yaani hakikisha mpaka uone yale maji yanabaki kuwa meupe ndipo uache hili zoezi. Kuweka glasi yenye maji ya chumvi kwenye kona, maana yake unafyonza nguvu hasi zote zilizopo katika chumba hicho. Kwa maana hiyo basi, kadiri siku zinavyoenda, negativeenergy zinazidi kuisha ndani ya chumba chako. Mara nyingi huwa inachukua siku 7 mpaka mwezi negativeenergy kuisha ndani ya nyumba. Mbinu nyingine ya kuweza kutambua kama ndani mwako kumetawaliwa na negativeenergy ni kutumia limao. Hili ni limao la kawaida kabisa, unaweza kununua gengeni, sokoni, au kama una mti nyumbani kwako unaweza kuchuma. Sasa hili limao utatakiwa kuliweka sehemu yoyote ile ndani ya chumba chako. Halafu kadiri muda unavyoenda, angalia mabadiliko yanayojitokeza katika hilo limao. Kama ndani mwako kuna negativeenergy, hili limao litaoza, yani litakuwa tepetepe.
Sio, mnanielewa? Lakini kama ndani mwako hakuna negativeenergy, basi hili limao litakuwa linakauka, yani litakuwa linasinyaa, halafu ganda linabadilika rangi, either linakuwa la brown au jeusi kabisa, halafu linakuwa na hali ya ugumu sana. Kwa hiyo kama ukiona limao limeoza, hiyo ni ishara kwamba limefyonza zile negativeenergy. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kulitupa. Hapo utakuwa umeondosha negativeenergy zote zilizokuwa ndani mwako. Na pia unaweza kutumia limao kwa staili hii hapa kuweza kufyonza nguvu zote mbaya ndani ya chumba chako. Utalikata kama hivi, kisha utakata silesi ndogo ndogo. Unaweza kuona hautakiwi kumenya maganda wala usitoe mbegu. Utakata kama hivi, nadhani unaweza kuona silesi ndogo ndogo. Sasa utatakiwa kukata silesi kama hivi za vipande vinne. Unaweza kuona hivyo ni vipande vitatu, kisha hicho ni kipande cha nne. Ukishakuwa na vipande vyako hivi vinne, utatakiwa kuviweka kwenye pembe za chumba chako. Kumbuka kwamba kwenye pembe ndipo ambapo negativeenergy huwa zinajikusanya kwa wingi. Kwa hiyo utaweka katika kila pembe kipande kimoja. Baada ya masaa 24 utatoa vipande vyako vya limao kisha utavitupa nje. Hapo vitakuwa tayari vimeshafyonza negativeenergy zote zilizopo katika chumba chako. Utatupa tu mahali pa kawaida ambapo huwa unahifadhi taka, lakini hakikisha hauvitumii tena hivi vipande kwa namna yoyote ile. Yaani hakikisha unavitupa. Sasa tunakuja upande mwingine. Hapa tuna mdalasini, hii ni mdalasini na hii hapa ni karafuu, ni vipande vya karafuu unaweza kuona mdalasini, alafu hizi ni karafuu. Sasa ukishaondoa negativeenergy ndani mwako, aidha kwa kutumia ile mbinu ya glasi ya maji ya chumvi au kwa kutumia mbinu ya limao, utatakiwa kufanya kitu kinaitwa safisho la kuoga. Unaelewa? Ile safisho la kuoga litahusisha kutumia chumvi ya mawe pamoja na mdalasini na karafuu. Hivi vitu utavichanganya kwenye maji yako ya kuoga. Utaweka chumvi kidogo kama kijiko kimoja na mdalasini kiasi kidogo kama hizo unavyoziona hapa, na karafuu punje kuanzia 5 mpaka 7 utaweka kwenye maji yako kisha utaoga. Na jinsi ya kuoga, utatakiwa kuoga mwili mzima, yani kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Na unatakiwa kuoga kwa staili hii hapa. Utaanza kujisugua na sabuni kama kawaida unavyoogaga. Ukishajisugua na sabuni sasa, kwenye kujisuuza ndipo inatakiwa ujimwagie haya maji kuanzia kichwani mpaka miguuni yatiririki. Hii inakuwa ni tiba inayosafisha nafsi pamoja na mwili wako. Mbinu nyingine ni kuwasha mshumaa. Mshumaa unaaminika sana katika kuondosha nguvu mbaya zozote zile ambazo zinazunguka au zimetawala ndani ya chumba chako. Unapohisi umetawaliwa na nguvu mbaya ndani mwako, pendelea kuwasha mshumaa. Yaani hapa namaanisha sosi ya mwanga iwe ni mshumaa tu. Usiwashe mshumaa pamoja na taa ya umeme. Yaani zima taa zote zile za artificial, alafu acha mwanga wa mshumaa utawale ndani mwako. Inasaidia sana kuondosha nguvu zozote zile mbaya ambazo zimetawala ndani ya chumba chako. Na mshumaa hakikisha unawaka mpaka unaisha, na mabaki yake unakwenda kuyafukia ardhini. Hakikisha una subscribe channel hii, na kama utakuwa na swali lolote niulize hapo kwenye comment, nami nitakujibu. Asante sana.